AI imesababisha hatutokuwa na memory card tena. So kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba recently hapa Sony wametoa announcement yao kwamba wanaenda kustopisha uzalishaji wa memory card zao za kamera, actually memory card kwa ujumla. Na kwa wale ambao wanafuatilia issue za AI, nadhani kuna kipindi ilifika point kwamba kukua kwa AI kumesababisha hizi memory cards zimekuja kuwa na soko kubwa sana, kwa sababu machine learning za AI zinahitaji memory kubwa sana kuweza kuperform vizuri. Kwa wale watu ambao wanatumia RAM, issue zote za memory card, SSD vimekuwa ni vitu ambavyo vimekuwa na uhitaji mkubwa sana. Makampuni mengi ambayo yanatumia AI au zile machine learning ambazo wanazitumia kuweza kutrain AI zinahitaji memory kubwa sana au RAM kubwa kuweza kuperform. Kwa the more unavyokuwa na RAM kubwa ndo the more AI inavyoweza kuperform. AI inafanya kazi kwa kulearn vitu mbalimbali, na the more inavyokuwa na process vitu au the more inavyoweza kulearn vitu kwa haraka ndo the more inavyokuwa more efficient. So Sony wameannounce kwamba wataenda kustopisha uzalishaji wa memory card zao za kamera. Tumeshaanza kuona kwamba sasa hivi SSD, RAM zimeanza kuwa ni very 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 scarce, yani zimekuwa scarce kinoma sana. Watu wengi wamekuwa wakizitafuta lakini hawazipati, au hata kuzipata unazipata kwa bei kubwa sana. So let me know kwenye comment section hapo, wewe mtazamo wako ni upi? And let's meet on the next one. Peace out, guys.